Nifungulie kwanza nitoke nikamfungulie Sam. Samu wa nini tena Bikachala? Wachana na Sam. Kabla kwanza sija kufungulia na kutoka hapa. Nataka niingie humo ndani nile mbung'o kwanza. Nataka mbung'o hiyo. Sasa unashangaa kipi Bikachala? Kwa uchu nilokuwa nao mie sasa hivi na weye. Siko tayari kukufungulia hapa utoke kwanza kabla sijaimong'onya. Nifungulie hapa, nafungua geti na ingia ndani na lambungo kwanza, halafu ndo tunatoka, mambo mengine yanaendelea. Umeshaanza tena hivyo kichwa haraka zako. Kipenda roho hula nyama mbichi. Haraka haraka haina baraka. Ungesubiri basi nitoke mimi humu ndani, tutoke kwanza tukaangalia haya mambo mengine yanayoendelea huko ndani tuyamalize kabisa yaishe, halafu ndo tuendelee. Kwani mimi si wako tu? Nilishakuahidi kama hili swala utalifanya ukafanikiwa, mimi ni wa kwako, na ngome hii ya Bokasa ni ya kwako. Nimekuelewa Bikachala, eh? Nimekuelewa vizuri kabisa kwamba nisiwe na haraka, hiyo yangu tu mbungo na kasiri hii ya Bokasa ni ya kwangu kama ulivyoniahidi. Lakini mie nakwambia siwezi kutoka hapa bila kuichachula. Nichachule kwanza, halafu nkitoka huko natoka mwepesi. Bikachala, kwa nini unanikazia? Wacha kunikazia bwana, wakati huu ni wa kwangu. Sasa unataka kupingana na wahenga Kwicho? Unataka kuwapinga wahenga? Wahenga walishasema kwamba simba mwenda pole ndio mla nyama. Sasa umesubiri kote huko, umekwenda taratibu hadi imefika mahali umefika kileleni. Hapa ni kama ng'ombe, umemla ng'ombe mzima umebakisha mkia. Sasa subiri tu nitoke hapa kwanza, tukamalizane huo msiba wa Bokasa tuumalize kabisa, alafu mambo mengine ndio yaendelee. Eti Kwicho, usinitolee macho hivyo kwa hasira basi. Wahenga walishasema haraka haraka haina baraka, na kipenda roho hula nyama mbichi, na simba mwenda pole ndiye mla nyama. Asa leo Bikachala nakwambiaje, wahenga hawataamini leo. Leo simba anayekwenda haraka haraka ndiye atakaye kula nyama huyo. Leo lazima mbungo ni ile hiyo siache. Leo nakula mbungo kwanza, afu ndo nakufungulia hapa tunatoka. Aise Kwicho, hebu acha ujinga basi. Unajua wewe ni mtu mzima, sisi ni watu wazima, si vyema kuzozana vitu ambavyo havina maana kabisa.
Nipe mbungo.
Sikiliza Kwicho, hebu kwanza fungua mlango nitoke. Halafu kama ni mbungo hii ni ya kwako, mimi nitaipeleka wapi zaidi yako?
Nipe mbungo.
Nitampa nani zaidi yako Kwicho?
Walahi mbungo.
Wewe ni wangu tena, mimi ni malikia wa kasiri hii ya Bokasa, na wewe ndo mfalme tena kwenye kasiri hii ya Bokasa. Shida iko wapi?
Nipe mbungo.
Hebu fungua mlango kwanza.
Nafungua.
Kajituka na kwa kabishi bwana, hata upendezei ngwengwengwe. Mimi ni wako tu baba yangu, nifungulie mlango. Nifungulie mlango tukazike kwanza, alafu mambo mengine ndo yataendelea.
Jua wewe mimi sikuelewi. Alafu wakati unaongea na mwanaume mwenzio, hebu jaribu basi kukaza sauti ili ueleweke ni kitu gani unakiongea. Acha kulegeza sauti, mtoto wa kiume. Wewe unakuja hapa tu lele lele, unaniambia oh, sijui Bokasa amekufa. Anakufaje baba yangu? Wakati jana tu alikuwa mzima hapa na kututia sisi selo. Amekufaje? Lini? Saa ngapi? Dogo, wewe una miaka sijui 27 kati ya 27 au 28. Sasa wakati unaongea na mtu mzima mwenye miaka takribani 35 na kimbilia kwenye 40, jaribu kuwa na heshima, usiniambie mie nalegeza sauti. Hizo nzarau hizo. Nimekuja kukupa taarifa kwa wema. Mmekwambia baba yako Bokasa amekufa. Amekufa kufaje? Ghafla hivyo? Hajaumwa. Sijasikia taarifa yoyote ile ya kusema kwamba baba yangu anaumwa, yu mahututi. Ghafla tu unakuja kunipa taarifa za msiba wa baba. Hilo swala haliwezekani. Kijana, leo ilikuwa siku mbaya sana kwako, kwa maana ilikuwa ndo siku ile iliyopangwa nyie kunyongwa. Ungetakiwa upelekwe uwanjani leo ukaning'inizwe kwenye kitanzi hadi ufe. Sasa kwa sababu babayo amekufa, hilo tukio halitatokea tena. Na hivi ninavyokuambia, mmekuja hapa nikufungulie ili tukafanye mchakato wa kuzika, na wewe ndo utakuwa mfalme kwenye kasiri hii ya Bokasa, maana hakuna mrithi mwingine tena. Hapana, hapana kabisa. Kwani imekuwaje? Mbona hili swala limekuja ghafla tu katika maisha yangu? Imekuwaje? Hakuna bwana, sio kweli. Kutakuwa na mtu ambaye amemuua baba yangu, si ndio? Halo, basi tuifanye kama ndo kafara hiyo ya kukufanya wewe uendelee kubaki hai. Sam, muda ni mchache sana, lazima utoke twende tukafanye mchakato wa mazishi, halafu uapishwe kwa mfalme.
Wewe ndo mfalme tena katika kasiri hii ya Bokasa, hakuna mwingine. Mawazo ya babayo nani kamuua, hayo tena utayashughulikia baadaye, baada ya kuwa mfalme. Ngoja nikufungulie geti utoke.
Mimi nililiona hili toka mwanzo, tangu mfalme akuoe wewe binti. Niliona kabisa maisha yake yako matatani, muda wowote ule anaweza akaondoka duniani, na ni kweli yametimia. Ni kama ndoto tu nilikuwa nayo. Wewe ni muuaji wewe binti. Ona sasa, yani umekaa naye hata wiki halijaisha, fungate si fungate, tayari umeshamuua mme wangu, umemwekea sumu mme wangu. Wewe umemuua Bokasa. Ko ili libibi linataka kunisingizia makesi mimi ambayo sijayafanya. We bibi, Bokasa dakika za mwisho kabisa hadi ana uhai unamtoka, hakuwa na mimi, sikuwa naye chumbani kwangu, alikuwa na mshauri wa mfalme mzee Kwicho, walikuwa huko pembeni, sijui alienda wapi, maana alikuja kumchukua chumbani. Mimi sikuwa naye, mimi sijamuua Bokasa. Hebu acha kunisingizia kesi za ajabu ajabu hizo. Unajisafisha eh? Unajisafisha wakati Bokasa anatoka huko kwenye chumba chako huko, sijui kwenye fungate, alikuwa hoi taabani. Yule mshauri wa mfalme ndo alienda kumgejageja kidogo tu kumweka sawa, na muda huo huo akadondoka chini akafa. Wewe ndo umemwekea sumu, umemwekea sumu mme wangu. Jamani nyie, haka kamanda kamemmaliza mme wangu. Aise Bi Kachala, tuheshimiane. Ui, Amanda muuaji kamwekea sumu mtukufu mfalme.
Asanteni sana kwa kutizama video hii mpaka mwisho. Cha kufanya, hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa wewe ambaye ni mgeni katika chaneli hii ya Mpemba Backup, bila kusahau kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.